Mtazamaji wangu, the most hurtful thing in a relationship is cheating. Rachel Ruto, the wife of President William Samoei Ruto, has been on the spot after her face was being spotted with scars. Duru za kuaminika zimetueleza kwamba huenda mke huyo wa rais alipigwa makonde na Rais William Samoei Ruto na basi kupelekea kupata ule uvimbe kwenye uso wake. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii ilisema kwamba heavily retouched and dusted, but if this is the current photo of Kenyan First Lady Rachel Ruto, presumably taken yesterday near State House Treasury Block, then she has come a long way. Institutional memory calls her facial marks, swollen face and eyes. Mtazamaji wangu, kwenye ndoa kuna majaribio mengi. Unaweza tofautiana na mchumba wako, lakini usije ukawe sadist kwa kumpiga, kwa sababu walisema mwanamke si chombo ambacho kinafaa kuumizwa. Kwa hiyo hapo awali, mtazamaji wangu, kuna mhubiri mmoja wa neno samahani, wa New Life Church kule katika kaunti ya Kilifi, namzungumzia Pastor Ezekiel Odero, alitoa tahadhari kwa wake ambao hunyoa staili ya mke wa Rais William Samoei Ruto, akisema huwa wana cheat sana au wanadanganya kwenye relationship. Hebu tumsikize.
Mwanamke yote umeona amenyoa kichwa hivyo vile, hata kama unamuona kwa TV anamuita mume wake baby, hiyo ni PR. Ukimketisha chini ukamuuliza, nielezee ukweli, atakwambia hii yetu hakuna kitu kimeandikwa, ni makaratasi tunawadanganya.
Wakenya mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na situation hii, mmoja akisema Rachel Ruto's face looks like a monster. She has been going through a lot. His husband is always clobbering her. Put her in your prayers. The scars on her face. Kwa hiyo Wakenya wameraiwa na kuombwa wamweke kwenye maombi kuhusiana na swala hili nzima. Hata hivyo, kiongozi wa nchi amekimya kuhusiana na swala hilo na hajaweza kuzungumza lolote hadi hivi sasa. Mtazamaji wangu, kile ambacho nitakwambia ni kwamba tunaendelea kuchunguza ili tukuletea habari nyingine kuhusiana na kisa hichi. Ndizo taarifa za hivi sasa, nakuwa narejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali.